Alhalatu thania, hali ya pili sasa, kharija sala, nje ya swala, fahuwa jaizu, jambo hilo ni lenye kujuzu. Ukiwa nje ya swala inajuzu, nyanyua macho juu, angalia juu, hakuna tatizo. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam an-Nawawi anasema katika Al-Minhaj bisharhi sahihi Muslim ibn Hajjaj, anasema qala al-Qadhi Iyad, naye anamnukuu al-Imam Qadhi Iyad, anaileta kauli ya al-Imam al-Qadhi Iyad. Imam an-Nawawi naye ananukuu kwa kusema wakhtalafu fi karahati raf'i al-basari ila as-samaa. Qadhi Iyad anasema na wametofautiana wanachuoni kuhusu ukaraha wa kunyanyua macho kuyaelekeza juu, fi duai, wakati wa dua, fi ghairi salati, katika isiyokuwa swala. Tumeelewana? Wanachuoni anasema wametofautiana kuhusu ukaraha wa kunyanyua macho kuelekeza juu wakati wa dua. Kuna khilafu, je, ni karaha au sio karaha? Lakini sio kwenye swala. Kwenye swala tushaona ni haramu. Wakati wa dua sasa umeelekea juu macho yako kisha waomba dua. Wanachuoni wametofautiana baina ya ukaraha na kutokuwa ni ukaraha. Anasema fakariha Shuraihun wa akharun, ameona umakuruhu wa hilo Shuraih na wengineo katika wanachuoni, wanaona jambo hilo ni makuruhu, kuomba dua ukaangalia juu, hiyo ni makuruhu. Wajawazahu al-aktharun, na wakalijuzisha hilo wengi katika wanachuoni kwamba linafaa wala sio makuruhu, amrun jaiz, jambo lenye kufaa. Nani mwenye kauli hiyo? Al-Qadhi Iyad, ambayo al-Imam an-Nawawi amemnukuu katika Al-Minhaj bisharhi sahihi Muslim ibn Hajjaj. Kwa kuna khilafu hiyo. Sasa Ibn Taymiyyah Al-Harrani Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah anasema maneno yake katika Al-Fatawa Al-Kubra, anasema wala yukrahu raf'u basarihi ila samaa, wala hapaonwi kuwa ni ukaraha kunyanyua jicho lake mtu kulielekeza juu, fi duai, katika dua. Hakuna ukaraha wowote. Ibn Taymiyyah anasema mtu kunyanyua macho kuelekeza juu wakati wa dua si karaha, lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya kwake Mtume swala na salamu ziwe juu yake, Mtume yenyewe alifanya hivyo. Wa huwa qaulu Maliki, na hiyo ya kutoona ukaraha ndiyo kauli ya Imamu Malik wa Shafi'i, na ndiyo kauli ya Imamu Shafi'i sahibul madhhab. Kisha akasema Ibn Taymiyyah, wala yustahabu, wala halipendezeshwi hilo la kunyanyua macho. Kweli lipo, Mtume kafanya, si makuruhu, lakini pia halipendezeshwi. Kwa sio makuruhu, lakini vile vile sio mustahabu. Sawa eh? Ndio maana mtunzi hapa akasema baada ya yote hayo kumaliza udhu wake, rafaa basarahu ila samai, atanyanyua macho yake kuielekeza juu. Sawa, tushafahamiana kuelekeza macho juu kuna hali mbili. Je, hapa anaposema mtunzi ndani ya swala au nje ya swala? Hapa tulipo kwenye kitabu, ndani ya swala au nje ya swala? Nje ya swala ni haramu si haramu? Si haramu, ni jambo lenye kufaa. Uharamu uko ndani ya swala. Sawa eh? Kwa mtunzi hajakosea, msije mkaona mbona leta mambo ya bid'a. Si bid'a. Wewe unaishangaa, wewe ndo bid'a sasa. Sawa eh? Wayaqulu, na atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Allah wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia hakika Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Ukitaka utaongeza Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, kama ilivyokuja ziada hiyo kwa al-Imamu Tirmidhi. Hapa kuna masala, swali nauliza, udhu umemaliza, tunaingia na waqidhul wudhu. Je, itafaa Kuomba dua wakati wa kila kiungo cha udhu. Ukisoma vitabu vidogo vidogo hivi vya Kishafi, kila kiungo cha udhu kina dua yake. Wakati wa osha viganja kuna dua imewekwa, wakati wa sukutua kuna dua imewekwa pale, ukiosha uso kuna dua, ukiosha mikono kuna dua. Allah akushikishe daftari lako kwa mkono wa kulia wakati unaosha mkono wa kulia, na hivyo hivyo kushoto mpaka udhu unamaliza. Sasa hili jambo lipo. Al-Imam Ibn Naqib ndo washafi wenyewe hawa tunaowasoma, katika kitabu chake hichi Umdatu Salik wa Umdatu Nasik aliuelezea udhu wote. Alipomaliza, kabla hajaingia adabu za udhu, akasema walil a'dha'i ad'iyatun tuqalu indaha la asla laha. Maneno mafupi lakini kamaliza. Walil a'dha'i ad'iyatun, na viungo vya udhu vina maombi maalumu, vina dua. Tuqalu indaha, dua hiyo husemwa wakati wa kuviosha viungo hivyo. Kisha akasema la asla laha, haina asili dua hiyo. Hizo dua hizo hazina asili, zote hazijathibiti. Hawa wanachuoni wa Kishafi, Ibn Naqib al-Misri ash-Shafi'i, kitabu chake Umdatu Salik, huwezi kusoma madhhabu ya Kishafi, vitabu vya madhhabu ya Kishafi kama hujasoma Umdatu Salik, itakuwa bado wewe hujasoma vitabu vya Kishafi, sababu Umdatu Salik ndo kama wasita, kiunganishi baina ya vitabu vidogo na vikubwa vya Kishafi. Hili ndo daraja. Sasa hili daraja ndo lasema hivi sasa, na kwenye madarisi za Kishafi zote mnafundishwa Umdatu As-Salik, lakini maneno haya kama vile hawayaoni. Walil a'dha'i ad'iyatun tuqalu indaha, na viungo vya udhu vina maombi maalumu ambayo huletwa maombi hayo wakati wa kuviosha. La asla laha, maombi hayo hayana asili, hakuna dua wakati wa kuosha viungo vya udhu. Kama huyo hatoshi, tunamsoma shekhe wa madhehebu sasa, Al-Imamu An-Nawawi. Unaweza kusema huyo shehe mdogo mdogo huyo Ibn Naqibi. Haya, Al-Imamu An-Nawawi sasa, ukisikia Sheikhul Madhhab ndio huyu sasa, shekhe wa madhhabu ya Kishafi, katika kitabu chake Minhaju Talibin. Kitabu hichi huko zamani huko, kama hujafika kitabu hichi ukakihitimu huko zamani, huwezi kuwa imamu msikitini, lazima uhitimu Minhaju Talibina ndio onekana wewe sasa madhehebu umeyafahamu, uweza ukatanguliza ukawa imamu. Sio siku hizi wanawatanguliza watu hata Qurani hawajui, achilia mbali vitabu. Wanawatanguliza watu hata Qurani hawajui, wameishiwa siku hizi, elimu iko mbali na wao. Lakini enzi za uhai wa elimu, hujasoma Minhaju Talibin huzingatiwi mbele ya masufi na makhurafi, kwa sababu hichi kitabu ni umda, jina lake linasema Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin. Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin, hii ni nguzo ya wenye kutoa fatwa. Ukitaka kuanza kutoa fatwa, hitimu kwanza kitabu hiki. Sasa mwenye hichi kitabu Al-Imamu An-Nawawi, ambaye ni shekhe wa madhehebu ya Kishafi. Katika madhehebu ya Kishafi mashekhe ni wawili tu, kiambwa qala sheikhul madhhab, wanakusudiwa wawili tu, imetakuwa al-Imamu Rafi'i au al-Imamu An-Nawawi. Wa inda al-itlaqi yuriduna bihi an-Nawawiyya, Ar-Rafi'i au An-Nawawi, ndo mashekhe wawili wa madhhab. Na ikiachiwa tu hivi hivi amesema sheikhul madhhab, basi anakusudia al-Imamu An-Nawawi. Sasa huyu shekhe wa madhhab anasema hivi, baada ya kumaliza udhu wote na kuumaliza, mwisho anasema wahadhaftu duaa al-a'dha'i, na nimezifuta dua za viungo vya udhu. Anasema mno yeye kazifuta, kaziondosha. Kwa nini? Anasema idh, kwa sababu la asla lahu, haina asili hiyo dua ya viungo vya udhu, haipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukirudia vile vile katika Tuhfatul Muhtaj fi Sharh al-Minhaj, maneno kama hayo yanayo al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami.
Turudi kwenye kitabu chetu. Kwa dua wakati wa kuchukua udhu kwenye kila kiungo haijathibiti, hakuna mafunzo katika hilo. Nawaqidhul wudhu, vitenguzi vya udhu. Cha mwanzo, alkhariju minas sabilaini, kile chenye kutoka kutokea katika njia mbili za kukidhi haja. Alkhariju minas sabilaini, chenye kutoka kutokea katika njia mbili za kukidhi haja. Kalbauli, kama vile choo kidogo, walghait, na choo kikubwa, warih, na kutokwa na upepo. Kikitoka chochote kupitia moja kati ya njia mbili za kukidhi haja, udhu umetenguka. Hata atoke mdudu, udhu wako umefanyaje? Umetenguka, kama liwezekana hilo, eh? Athani, kitenguzi cha pili, zawalu la akli, kuondoka kwa akili. Akili ya mtu ikitoka tu akawa hajielewi, hana akili, mwenda wazimu kwa muda, au akili yake imetoweka, udhu wake umetenguka. Biighma'in, kwa kughumiwa, kughumiwa kama vile kuzimia. Biighma'in, kwa kughumiwa, au sukrin, au kwa ulevi, au jununin, au uenda wazimu. Ikiwa mtu ataondoka na akili, ima kwa kughumiwa, mfano kazimia, akili yake ikaondoka kwa muda, baadaye akaja juu, kama alikuwa na udhu, udhu umetenguka pale, sababu akili yake iliondoka. Au sukrin, au kwa ulevi, mtu kafanya kitu kikamlewesha, ima moja iwe ni ulevi huu au chochote ambacho ikawa ni sababu yeye kulewa, akawa hajielewi, akili ikaondoka kwa muda, basi na udhu wake umetenguka. Akili ikirudi akachukua udhu mwingine. Au jununin, au uenda wazimu ukichaa. Athalith, kitenguzi cha tatu, annaumu alladhi, usingizi ambao yazulu ma'ahu, kunaondoka pamoja na usingizi huo. Yazulu ma'ahu, kunaondoka pamoja na usingizi huo. Alihsasu, kuhisi. Kule kuhisi kule kunaondoka pamoja na huo usingizi uliokupata wewe. Ukawa umelala huhisi chochote, unaitwa wewe husikii, wasukumwa hivi waanguka, huna habari mwenyewe, unaanguka. Kama umeshika kitabu kinadondoka, huna habari, huna hisia kama kuna kitu kimedondoka ambacho nimekishika, hisia zimeondoka na usingizi huo. Huo usingizi huo unatengua udhu, sababu utakuwa ni usingizi mzito. An-naumu la amik yanqudhu alwudu. Amma an-naumu al-yasir, ama usingizi mwepesi ambao hauondoki na hisia moja kwa moja, ukiitwa hivyo waweza ukasikia, au kama umeshika kitu kikianguka unajua kama hichi kimeshaanguka, au umekaa sehemu watu wanaongea hivi darsa, kwa ule usingizi uliokuwa nao wasikia kwamba hapa kuna watu wanaongea, ila huelewi kinaongelewa nini. Huo ni usingizi mwepesi, huo hautengui udhu. Unaotengua udhu ni ule ambao umeondoka na hisia zako zote, husikii, huelewi, hufahamu chochote. Hapo sasa usingizi huu unatengua udhu, unatakiwa wewe ukachukua udhu mwingine. Isipokuwa mashafi tunavua hapo, isipokuwa usingizi wa mtu ambaye amemakinisha makalio yake juu ya ardhi, hata alale usingizi mzito namna gani, udhu wake uko pale pale. Yaqulu al-Imam Ibn Abi Shujaa katika Matnul Ghayat wa Taqrib, katika Ghaya kitabu kidogo cha fiqh, anasema baada ya kutaja baadhi ya vitenguzi vya udhu akasema, au naumin, au kulala pia kuna tengua udhu, illa nauma mumakkinin mak'adatahu min al-ardh, isipokuwa usingizi wa yule mwenye kumakinisha makalio yake juu ya ardhi, isipokuwa usingizi wa mtu huyu hautenguki hata ukiwa usingizi huo ni mzito. Umeelewa? Ikiwa umekaa mkao ambao makalio yako yamegandana na ardhi, umeyagandamiza kwenye ardhi kwa huo mkao wako, hata ulale masaa 5 uko hivyo hivyo, ukiamka utasimama, utafungua swala yako, utaanza kuswali. Masaa 5 wasinzia, lakini makalio yako hayajaondoka kwenye ardhi, bado udhu wako upo.
Kwa maana umesoma Qur'ani mathalan baada ya swala ya Isha hadi saa 5 usiku, kuna asubiri nipumzike kidogo, au usingizi ukakuchukua, umekaa kitako, adhana za alfajiri ndio za kushtua wewe pale, adhana ndio washtuka, kumbe alfajiri, umekaa vile vile. Utasimama utaenda zako msikitini kuswali na udhu huo huo ulioswalia Isha. Kwa nini? Kwa sababu makalio yako hayakuondoka juu ya ardhi, kwa maana una uhakika kuwa hakuna kitu kilichotoka baina ya makalio yako mawili. Lakini ikiwa kinyume na hivyo, umelala ukaja ukajikuta mguu mmoja uko mashariki, mguu mmoja magharibi, adhana za kushtua za alfajiri, hapo mzee ukachukua udhu. Yawezekana ushatoa vitu vingi hapo, lakini wewe hujui, sawa eh? Lakini mkao ule unazuia, hakuna kinachotoka. Tumeelewana kishafi hiyo eh? Na ndio kauli yenye nguvu. Tunaondoka hapo. Arabi, kitenguzi cha nne, masu dhakari bishahawatin, kugusa dhakar utupu, bishahawatin, kwa matamanio. Mtu kugusa utupu kwa matamanio, intabi, kugusa utupu kwa matamanio, bibatinil kafi, kwa sehemu ya ndani ya kiganja kwenye matumbo huko, bibatinil kafi, kwa sehemu ya ndani ya kiganja, wal asabi, na vidole, sehemu ya ndani ya kiganja na vidole vyako, sehemu ya ndani ukagusa utupu tena kwa matamanio, hapo udhu umetenguka. Kwa maana ukigusa utupu sehemu ya ndani ya viganja na vidole, lakini bighairi shahwa, pasi na matamanio, udhu wako bado upo. Umegusa utupu kwa sehemu ya ndani ya viganja, lakini si kwa matamanio, udhu bado upo. Umeingiza mkono ukajikuna ukautoa, wala si kwa matamanio, ni muwasho tu ndio kupelekewa ufanye hivyo, huna fikra za matamanio, udhu upo. Mshe kusikia hilo? Wako wengine nje sema ah, jamaa wamezidi hao, mtu kagusa moja kwa moja udhu upo. Hii dini mpya, si dini mpya, ni ujinga wako tu. Ukisoma utayaona kwenye vitabu, sawa? Au ikiwa mtu atagusa kwa matamanio, lakini siyo sehemu ya ndani ya matumbo ya kiganja na vidole, pia udhu upo. Kagusa utupu wake kwa matamanio, lakini sio sehemu ya ndani ya matumbo ya kiganja na vidole, udhu wake pia upo. Ndio ndio, sio eh? Ndio au sio? Kwa matamanio, lakini sio sehemu ya ndani ya viganja, kwa sehemu ya nje, nyuma ya mkono wake huku, au pembezoni, au alikuwa na soksi ya mkono, au kwa nguo yake kwa juu, akaishika mtu dhakari yake utupu wake kwa nje juu ya nguo yake, udhu umetenguka? Haujatenguka. Sawa? Kwa lazima udhibiti hivi masharti yaliyo kila neno limewekwa kwa maana hapo, kugusa utupu kwa matamanio, tena kwa sehemu ya ndani ya viganja na vidole. Kwa maana ikiwa si hivi udhu hautenguki. Lakini baadhi ya wanachuoni wanaona mujarrad wa kugusa tu kule, ukigusa tu kwa sehemu ya ndani ya viganja matamanio, bila matamanio, kwa matamanio, udhu umetenguka. Umetamani hujatamani, udhu umeshatenguka. Kauli hiyo pia ipo. Al-Imam Ibn an-Naqib katika Umdatu Salik, kuna maneno nitasoma kwa faida hapa daura, lakini utasoma kwa faida haya maneno. Alipokuwa akitaja sababu za hadath akasema arrabi'u, sababu ya nne, masu farajil adami, kugusa tupu ya mwanadamu, bibatinil kaffi wal asabi'i khasatan, kwa sehemu ya ndani ya kiganja na vidole, imehusu kuhusu. Kisha keka kwenye mabano, walau sahwan, ijapo kwa kusahau, Au bila shahwa, au japokuwa pasi na matamanio. Hata kama umegusa bila matamanio, udhu unakuwa umetenguka, una hadathi wewe tayari. Qubulan au dubura, iwe ni sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma. Dhakaran au untha, awe mwanamme awe mwanamke. Min nafsihi, mtu mwenyewe akagusa tupu yake, au min ghairihi, au kutokea kwa mtu mwingine akagusa tupu ya mtu mwingine, pia udhu wake umetenguka. Walau min mayitin, hata ikiwa kwa maiti, amosha maiti akamgusa sehemu ya utupu wake, udhu wako umetenguka. Wa tiflin, na mtoto mdogo, wamosha mtoto ukagusa utupu wake, udhu umetenguka. Wa mahali jabbin wa iniktasa jildan, na mahali palipokatwa utupu, hata ikiwa patavishwa ngozi juu yake. Sehemu dhakari yako ipata ajali imekatika, yawezekana kisha ukawa hai, la qadarallahu alaina, Allah sikadirie juu yetu. Lakini mathala mtu hivyo utupu wake ukakatika, pakavishwa pale kijigozi fulani ili kupastiri ile sehemu, hata ikiwa mtu atagusa sehemu hiyo ambayo utupu ulishakatika, pia udhu wake umetenguka. Au ashal, au akagusa kiungo, au ashal, au tupu iliyopooza haifanyi kazi, basi vile vile udhu wake umetenguka. Walau maqtu'an, ijapokuwa hiyo dhakari au hiyo tupu ni yenye kukatwa, ishakatwa, iko kule, ukigusa udhu wako umetenguka. Wabiyadin shalla, na kwa mkono uliopooza, umegusa utupu kwa mkono wako uliopooza, haufanyi kazi mkono, hata ukigusa wewe huhisi kuna stroke upande huu, upande mzima, upande huu, mkono huu ukagusa utupu, hata kama hakuna hisia, pia udhu wako umeshatenguka. Kisha akasema la farja bahima, si utupu wa mnyama. Ukigusa utupu wa mnyama ukiwa na udhu, bado udhu wako haujatenguka. Wala biruusil asabi, wala si kwa ncha za vidole. Ukagusa utupu kwa ncha za vidole, udhu wako bado upo. Tumeona huku bibatinil kafi, kwa sehemu ya ndani ya matumbo ya viganja na vidole, sio nchani. Wama bainahuma, wala si kwa sehemu iliyopo baina ya hivyo vidole, bainaha, sehemu za pembeni, baina ya kidole na kidole, ndio ukagusa utupu, utupu ukakamata kwa namna hii, bado udhu upo. Wa harfil kaf, na kando kando ya kiganja pia udhu wako upo. Ukagusa utupu wako kwa kando, huu ndio utupu, gusa kando kando hivi ya kiganja kwa humu, wapitishia pembeni, udhu wako bado upo. Sharti iwe sehemu ya ndani. Tumeelewana mashehe? Fiki hiyo sasa ya kishafi tena. Haya, twendeni mbele. Arriddatu anil Islam, kitenguzi cha tano, kuritadi, kuuacha Uislamu. Mtu atakayeritadi kutoka nje ya Uislamu akiwa na udhu, basi udhu wake nao umebatilika pale pale, kwa sababu udhu ibada, na mtu akiritadi hana mafungamano tena na Uislamu. Ibada sharti lake ili kubalike mwanzo kabisa alislam, na huyu si Muislamu tena, ule udhu unakatika pale pale. Asadis, kitenguzi cha sita, aklu lahmi aljazur, kula nyama ya jazur. Jazuri ndiyo nani? Huwa ba'iru dhakari au untha, ni ngamia dume au jike, ndio anaitwa aljazur. Aklu lahmi aljazur, kula nyama ya ngamia awe dume au jike. Ngamia nyama yake ni halali, ni tamu, tena ni nyingi, lakini baada ya kuila unatakiwa ukachukua udhu. Sio wanyama wengine, ni ngamia peke yake. Na hilo halionyeshi unajisi wa ngamia, sio kwamba na ngamia sasa itakuwa najisi. Kwa nini baada ya kumla unachukua udhu? La, si najisi, ni halali kuliwa, lakini kula nyama yake kunatengua udhu, ni sheria hiyo. Lenge kwa mambo tunayapeleka kiakili akili, tungemharamisha ngamia. Kwa nini baada ya kumla tuchukue udhu? Utakuwa ni najisi huyo, hafai, tungemharamisha. Lakini akili haikuegemezewa kuweka sheria kwenye dini. Akili ifuate sheria.